Miziki ya Bongo Flava katika jamii yetu huwa inajikita zaidi kwenye masuala ya mapenzi. Sasa kwa kuwa miziki ya Bongo Flava inachukuliwa kama miziki ya vijana au kizazi kipya, basi manake asilimia kubwa ya vijana wetu wanalishwa maudhui haya ya mapenzi kila siku, kila saa. Kinachoshangaza ni kuona jamii ikipigwa na butwaa na kuanza kulalamika pale inaposhuhudia idadi kubwa ya vijana wakijihusisha na mapenzi. Hali hii mbona iko wazi? Ikiwa vijana wanaonyeshwa mapenzi kwenye runinga kila saa, ni lazima tutarajie kuwa watajiingiza katika hayo. Ili kuelewa hili vizuri, hebu tutumie mfano huu. Chukua ndoo iliyojaa maji masafi, kisha chukua sponji au kipande cha godoro. Ichovye hiyo sponji kwenye hiyo ndoo yenye maji masafi, kisha uichukue na kuikamulia kwenye glasi. Unatarajia kupata nini? Je, utapata juisi ya machungwa? Jibu ni hapana. Hakika utapata maji yale yale uliyochovya hapo awali. Sasa kwa mfano huu, ubongo wa mwanadamu unafanya kazi kama sponji. Ukiulisha ubongo wa kijana maudhui ya mapenzi usiku na mchana, ubongo huo kamwe hautaweza kuzalisha maarifa ya encyclopedia. Badala yake, kijana huyo atawaza mapenzi wakati wote. Ni kwamba mwelekeo wa mwanadamu unategemea kile anachokiona na kile anachokisikia. Ukimwonyesha kijana masuala ya ufundi, atakuwa fundi. Ukimwonyesha masuala ya udaktari, atakuwa daktari, na ukimwonyesha masuala ya sheria, atakuwa mwanasheria. Kwa hiyo ushauri wangu kwa jamii ni huu: hembu tuwaonyeshe vijana wetu kwenye runinga mambo yanayojenga na yanayoleta maendeleo ili waweze kuyaishi hayo. Tusije tukajidanganya kwa kushangaa mienendo yao wakati maudhui tunayowapa kupitia Bongo Flava ni mapenzi kwa asilimia kubwa.